Mheshimiwa Mlagila, utachangia au basi umeamua?
Nachangia Mheshimiwa.
Haya.
Asante sana Mheshimiwa. Kwanza kabisa nianze na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ambaye ametuletea mawaziri bora kabisa wa viwango ambao kwenye wizara hii wanaongozwa na Mheshimiwa Nape Moses Nnauye akisaidiwa na mhandisi Mary Prisca Mahundi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatoa pongezi hizi sio kwamba labda wana sura nzuri, hapana. Tunatoa pongezi hizi kwa kazi nzuri wanazoifanya na kuitendea haki wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tulipokuwa tunaingia hapa tumeona robot iko pale nje. Haya ni matunda ya hawa watu wakisaidiwa na ndugu zetu wa ICTC ambao wana aim katika kuhakikisha ubunifu wa vijana wetu na kujenga vituo vya ubunifu sasa vinatamalaki nchini. Na mmojawapo wanufaika ni mimi kwa sababu kituo kimojawapo kinaenda kujengwa Kyela. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, TEHAMA hii ndiyo nyenzo ya kuhakikisha taifa lolote kwa sasa hivi linasonga mbele. Leo ni lazima tuhakikishe pesa yote inayoenda katika eneo hili, kwa sababu sasa hivi ni sekta mtambuka, sasa serikali ifanye hima izipeleke kama ambavyo imekuwa ikifanya tangu mwaka jana na mwaka huu, tunaomba ifanye hivyo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na haya yote tunaweza tukazungumza mengi sana, lakini kuna watu ambao wanaendelea kutukwamisha ambao ninataka wizara, Mheshimiwa Nape, ninakuomba uwe makini nao. Nao ni network provider wetu, Vodacom, Tigo, akiwemo hata TTCL. Mheshimiwa Naibu, Mheshimiwa Waziri, hawa watu wanatupiga. Inawezekana ni kwangu tu, lakini sidhani. Katika kitendo kibaya kilichopo kwa sasa hivi ni kwamba quality ya mawasiliano nchini kote iko chini na haifai. Unapopiga simu, hata unapozungumza masuala ya kibiashara, unaweza ukakuta katikati ya mazungumzo simu inakata, mwenzio hakusikii au wewe humsikii. Kumbe kule anaongea peke yake na wewe unaongea peke yako. Jambo hili katika karne hii halikubaliki. Na sio kutokusikika tu, utakuta unazungumza kunatokea sauti ya ajabu katikati, unaweza ukatupa simu. Tunaomba tupate majibu, ni nini kinachofanya hivyo huko, kama sio ni kutokututendea haki na ni kutuonea kabisa. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, kwenye quality ya usikivu, quality ya data, sasa tufanye hima, tuongeze na tuwaambie providers tuwape viwango. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hata unapotembea unajua ni ajabu sana. Yaani ukikuta kamlima kidogo tu ukishuka tayari mawasiliano yamekatika. Sasa hili haliwezi likatufikisha kule tunakotaka kwenda. Leo hii alikuwa anazungumza Mheshimiwa Kingu. Tunataka nchi hii ipate mapato. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, hatima hii iko mikononi mwako kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri. Leo tukirejista na tukaondoa cash money kwenye mzunguko, tunaenda kuongeza mapato. Kila mlipa kodi na kila hela inayotakiwa kwenda serikalini itaonekana na itakatwa. Leo tunazungumza hapa, tunaenda tunawaambia waziri wa TAMISEMI, wakulima wetu wananyanyaswa, lakini tungerejista wakulima wetu kwenye rejista kwa coordinate zao za sehemu wanazolima, hakuna ambaye angesumbua, kila kitu kingeenda sawa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri kwamba sasa ni wakati sahihi wa kuchukua hatua kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mheshimiwa,
Taarifa Mheshimiwa Spika.